بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1445، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulimalizia kuzungumzia katika kikao kilichopita masahaba waliofanya hijra kwenda Habasha na namna walivyopata utulivu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kuudhiwa katika nchi ya Habasha, Ethiopia. Na tulitaja kuwa leo biidhnillah ta'ala tuzungumzia muqata'atu Quraish Bani Hashim wa hisar الشعب. لما رأت قريش أن أمر الإسلام ينتشر ويعلو، قريش walipoona kuwa jambo la Uislamu halizuiliki tena na kuwa Uislamu wazidi kuenea kila siku asilimu mmoja katika wao, wa anna asalibaha kullaha ba'at bilfashal, na kuwa kila uslubu walikuwa wakiutumia katika kuzuia Uislamu wafeli. Walam tamna min intishar alislam, kila vitimbi walivyofanya hawakuweza kuzuia kuenea kwa Uislamu, na kadhalika kujaribu kumkinaisha ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib wakashindwa. Ajma'u amrahum ala almuqata'a, Makuraish wakakubaliana wote kwa jambo moja, tuwakate Banu Hashim. Qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq akieleza tukio hili asema, falamma ra'at Quraish anna ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qad nazalu baladan wa asabu bihi amnan wa qararan, وأن النجاشي قد منع من لجأ إليه منهم. Walipoona Makuraish kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walishukia katika nchi ambayo pale ndani walipata utulivu na amani, na kuwa mfalme Najashi wa Ethiopia alikataa kuwatoa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuja kwake, wa anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qad aslama, na kuwa Umar ibn al-Khattab alikuwa shasilimu, na hili lilikuwa ni pigo kubwa sana kwao. Fakana huwa wa Hamza ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, ikawa Umar akiwa na Hamza, na hao walikuwa ni mashujaa sana katika vijana wa Quraysh, wako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Waja'ala al-islamu yafshu fil qaba'il, ikawa ule Uislamu waenea makabila mbalimbali, watu wasilimu. Ijtama'u wa'tamaru bainahum an yaktubu kitaban yata'aqaduna fihi ala Bani Hashim wa Bani al-Muttalib. Makabila ya Makuraish yakakusanyika Wakapanga kitimbi kibaya sana, wakakubaliana kuandika haswa na kukubaliana dhidi ya Bani Hashim na Bani al-Muttalib ala alla yankihu ilayhim wala yunkihuhum, kuwa wao hawataoa kwa Banu Hashim wala Banu al-Muttalib, wala hawatawaozesha, wala yabi'uhum shay'an, wala hawatawauzia chochote, hakuna kufanya biashara na wao, wala yabta'u minhum, wala na wao pia hawatununua kutoka kwao, wa an yudayiqu alayhim wala yujalisuhum, na kuwa watawatia dhiki, hawakai na wao, wala yukhalituhum hatta yusallimu ilayhim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lilqatl, na wala hawatatangamana na wao mpaka wamsalimishe Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wamuue. Mkubali ama tutafanya hivi. Falamma ijtama'u lidhalika katabuhu fi sahifatin. Ibn Ishaq endelea kusema, walipokubaliana katika jambo hilo wakaandika katika sahifa, waraka, wakaandika makubaliano yao. Thumma taahadu watawathaqu ala dhalik, kisha wakachukua ahadi na wakakubaliana juu ya hayo kuwa sisi tuchukua ahadi kuyatekeleza haya. Thumma allaqu as-sahifata fi jawfi al-ka'bati tawkidan ala anfusihim, kisha ule waraka walioandika hizi dhulma zote hizi wakauweka ndani ya al-Kaaba ili uzidi kuwa na uzito ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa waraka uliojaa dhulma ndani yake. Wakana katibu sahifati Mansur ibn Ikrima, na maa alasaf huyu ni katika jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, ndio aliandika waraka huu. Mansur ibn Ikrima ibn Amir ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Abd Dar, jamaa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika al-Bidaya wa Nihaya asema والمشهور أن منصور بن عكرمة هو الذي كتب الصحيفة كما ذكره ابن إسحاق. مشهوري katika tarikh na sira ni kuwa huyu bwana Mansur ibn Ikrima yeye ndiye aliyekuwa akiandika ule waraka wa dhulma, yeye ndiye aliandika. Fadaa alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fashullat yaduhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwapiza mkono wake ukapooza. Yule aliandika mkono wake ukapooza. Fama kana yantafi'u biha, akawa hawezi kunufaika, mkono huko mkononi huko mkono huko katika mwili, lakini umepooza. Baada ya kukubaliana makubaliano haya, habari zikamfikia Abu Talib, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Talib peke yake ndiye kafiri atakayehafifishiwa adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, peke yake hasa kwa namna alivyomhami Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sema fahuwa fi dhahdahin minan nar, atakuwa katika sehemu ya juu ya moto, atawekewa makaa mawili ya moto chini ya nyayo zake. Taghli minhuma dimau, ubongo wake utakuwa watokota, ubongo watokota. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huwa ahwanu ahli an-nari adhaba, yeye ndiye adhabu yake ndogo katika watu wa motoni. Walaula ana lakana fi tarki al-asfali min an-nar, na kama si mimi kumuombea shafaa ya kupunguziwa adhabu angelikuwa yuko katika sehemu ya chini ya moto wa Jahannam.
Lakini huyu hataji sababu yeye alimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa. Tuambiwa Abu Lahab ambaye hapa nitaeleza yeye ni katika wale waliochangia pakubwa katika hili jambo, waambiwa kwa sababu anasherehekea Maulidi akhafifishiwa adhabu. Hamna kitu kama hicho. Ni Abu Talib peke yake, peke yake hasul, na hii ndio imethubutu peke yake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma raa Abu Talib ta'allub Quraish ala ibn akhihi sallallahu alaihi wasallam, alipoona Abu Talib Makuraish wamekusanyika dhidi ya mtoto wa ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qama fi ahli baitihi min Bani Hashim wa Bani al-Muttalib, na kwa kuwa yeye ndio alikuwa mheshimiwa anayesikilizwa katika familia, jambo ambalo leo limekosekana katika familia nyingi, ndio kwa watu hawajielewi. Yani katika familia kutakana kuwe na mtu ambaye ndiyo msimamizi, watu wakipatwa na matatizo warejea kwake, wamsikiliza, na achaguliwe mtu mwenye hikma na dini awe katika familia. Si lazima ambie sasa wewe ndio mwenyekiti wa familia, lakini watu wajua huyu ndio mtu mzima wetu. Lau kama tutatokea na jambo lolote twenda kwake tusuluhisha mambo. Wako baadhi ya sehemu wako katika familia mtu anaheshimiwa. Kwingine kweli we zere nini, we zere ndo nini, atakosewa adabu ni mtu mzima ajabu. Sasa wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam walipopanga Makuraishi, Abu Talib ndio alikuwa akitiiwa katika kabila lake. Alipoona jambo hilo akasimama kwa watu wa nyumba yake Bani Hashim na Bani Muttalib, wadaahum ila ma huwa alayhi min man'i ibn akhihi wa hiyatatihi wal qiyam dunahu. Akawaita wote akawaambia, simameni kama nilivyosimama mimi. Tumhami nani? Tumhami mtoto wa ndugu yetu vile atakavyokuwa. Hawezi kumfanya chochote, na sisi tuko hapa. Faajabu ila dhalika, kwa kuwa alisema ni huyu bwana mkubwa anayemheshimu, wote wakaitikia sawa. Waajma'u amrahum ala an yudkhilu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi'bahum, wakakubaliana wote kuwa wamweke Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bonde la kabila la Bani Hashim lajulikana kama Shi'b Bani Hashim, ili wamhami Mtume sallallahu alaihi wasallam kule. Wayamna'uhu mimman arada qatlahu, na wamhami kutokamana na yeyote anayetaka kumuua asimkaribie. Faajabu lidhalika, kaitikia. Fanhazat Banu Hashim wa Banu al-Muttalib ila Abi Talib, kabila zote hizi mbili Banu Hashim, Banu al-Muttalib wakaegemea katika upande wa nani? Upande wa Abu Talib. Fadakhalu ma'ahu fi shi'bihi, wakaingia pamoja na nani? Na Abu Talib katika bonde lake. Hatta kufaruhum dakhalu shi'ba, hata wale ambao walikuwa hawajasilimu wakaingia kwenye lile bonde kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa sababu ya dini, hamiyatan lirrahimi walqaraba, ni kwa sababu walivyokuwa na ule ukabila na kuwa ni jamaa yao, basi tutamhami ni jamaa yetu. ولم يشذ عن هذا الإجماع إلا أبو لهب ابن عبد المطلب. Hakuna yeyote aliyekaa nje katika hili isipokuwa mtu mmoja peke yake ndio hakukubali kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, aitwa Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Yeye peke yake ambaye kwenye hadhara za Maulidi leo kila wakikaa Abu Lahab apunguziwa adhabu, huyu huyu huyu. Nyinyi mna ghera kweli na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huyu apunguziwa adhabu, muovu mkubwa, jambazi, mujrim kabir. Basi ule ukaraba pia hana, ule ujamaa pia hana, Bali yeye akasimama na maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya mtoto wa ndugu yake tu. Faqad inhaza ila Quraish wa faraqa bani Hashim wa bani al-Muttalib. Yani yuko tayari bwana kuliwacha kabila lake pote ya pote, lakini mimi siwezi kusimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكان أبو طالب يخاف على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na Abu Talib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuogopea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam asije akapatwa na udhia. Fakana idha akhadha an-nasu madaji'ahum, ikawa usiku watu wote wanapolala, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faata firashahu hatta yarahu man arada bihi makra. Mtume sallallahu alaihi wasallam, lala karibu na mimi, kitokea jambo lolote mimi nataka niwe hapo nikuone. Fa idha nama an-nas akhadha ahada banihi au ikhwatihi au bani ammihi faadja'ahu ala firashi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yule Abu Talib atakapolala tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa zake wachukua tandiko lake waliweka karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ende akalale pale. Wa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ya'tiya ba'd furshihim fayarqud 'alayha. Kiufupi alikuwa akilala karibu na yeye kwa kumuogopea asije akapatwa na jambo lolote la udhia. Hisari kaanza, wakatengwa, hakuna kufanya biashara. Leo mwazira nini? Sanctions wakafanyiwa hiyo. Hakuna chakula kuingia kwao, hakuna kuzungumza na wao, kusangamane na wao, mchana nao. Labitha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walmuslimuna fi shi'bi 3 sinin. Wakakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na Waislamu katika sehemu miaka mitatu katika hali nzito kama hii. Washtadda alaihim fihinna albala'u waljahdu. Katika hii miaka mitatu mambo yalikuwa ni magumu sana kwa wao. Faqad qata'at anhum Quraish al-almirata walmadda. Quraish walikatiza chakula wasifikishiwe. Waqata'at alaihim al-aswaq. Na kule sokoni pia siku wote wamefungwa njela, waweza kwenda sokoni nenda, lakini hatukuuzii kitu. Utakwenda sokoni nenda ile pale soko. Kifika pale Abu Lahab ndio yuko pale. Abu Lahab huyo ndio yuko pale, yeye ndio yusimamia ahakikishe kwa hawa wauziwi kitu. Vipi? Sikiliza. Fakanu la yatrukuna ta'aman yadnu min Makkah wala bay'an illa badaru ilayhi fashtarawhu dunahum liyaktulahum al-ju'. Hakuna msafara wote wa chakula unaokuja Makka isipokuwa Makureish ndio watakaotangulia kuununua ili hawa wasipate wafe na njaa. Wakana Abu Lahab yaduru baina at-tujjar. Abu Lahab huyu akawa yeye ndo awazungukia wafanyabiashara wale wanauza chakula nini. Wayaqulu lahum ghalu ala ashabi Muhammadin, wauzieni ghali masahaba wa Muhammad, wauzieni ghali sana, hatta la yudriku ma'akum shay'an, mpaka wasipate chochote hapo. Tuseme kwa mfano wataka kununua mchele kilo moja shilingi ngapi? Shilingi 120 mfano, shilingi 200, waambieni 2000. Sasa wewe ukija nataka kilo moja ya mtele, waambie 2000. Ah, si yule anunua hapo shilingi 200, 2000. Waelewa wewe? Sio sahaba? Sio uko na yule 2000 unazo weka una si kuwa yotaka kumuuzia. Hata kwa mfano akamwambia hachukua, siuzi. Ah, 2000 kisha bado uzi, hauzi. Nani alisema hivyo? Abu Lahab. Wasiuziwe.
Tena asema mpaka washindwe kununua, wasipate kitu kutoka kwenu. Kisha asema wa ana adfa'u lakum adhafan mudha'afa, simuogopa labda kitabakia, mimi nitalipa zaidi, lakini msiwauzie wale. Abu Lahab huyo, Abu Lahab apunguziwa adhabu huyo Abu Lahab. Makhurafi sijui babu yao huyo, tabu tu, tabu sana. Lazima umtetee, sio mtetea huyo jitu ovu namna hii. Hivi ndivyo alivyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu. Sikilizeni Waislamu, hivi ndio huyu bwana alivyomfanya mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo alivyowafanya masahaba. Kisha jamaa zenu waje kuwadanganya kuwaambia wapunguziwe huyu, apunguziwe adhabu huyu. Fayaziduna alayhim fi sil'ati qimataha ad'afan hatta yarji'a ar-rajulu ila atfalihi wa hum yatadaghawna min al-ju' wa laysa fi yadayhi shay'un yut'imuhum bihi. Wakawa wawaongezea bei kwa amri ya Abu Lahab, wawaongezea bei mpaka mtu yuaje na senti zake kidogo ataka kununua, atajiwa bei, washindwa, arudi nyumbani awakuta watoto walia, hana chochote cha kuwalisha, hana, atapata wapi? Arudi nyumbani basi asikitika tu. Wayaghdu at-tujaru ala Abi Lahab fayurbihuhum, kisha ikifika jioni warudi kwa Abu Lahab, bwana mzigo mbaki bwana, walikuja wale tukawaambia bei ya ghali, shikeni, kisha wapa fulus, yeye wanunua kwa bei zaidi, ili mradi wasipewe masahaba. Hatta jahida almu'minun, waumini wakapata tabu, shida, dhiki, wakawa wapata shida. Wama ma'ahum, na wale waliokuwa na wao wakawa wapata shida, juan wa uriyan, wana njaa, hata nguo pia huwezi kununua, hawauzi. Wa hatta sumi'a aswatu sibyanihim min wara'i shirbi, mpaka zikawa zasikilika sauti za watoto walia mwingine upande wa pili wasikilika. Waturru ila akli waraqi shajar waljulud, ikawafikia hali mpaka wakawa wala majani ya miti na ngozi za wanyama wala. Wahalaka minhum man halaka, wakaangamia waliokufa wakafa. وضيق الحصار على المسلمين وانقطع عنهم العون, wakati wa dhiki waislamu msaada ukakatwa. وقل الغذاء حتى بلغ الجهد أقصاه, chakula kikapungua mpaka wakafikia upeo wa dhiki na balaa. وعضتهم الأزمات العصيبة حتى رثى لحالهم الخصوم, jamaa walifinywa na matatizo na majanga mpaka wakawepo katika Makureish ambao si Waislamu, wakaona hii too much, hii sasa nkupita mipaka hii, basi hata hatuchungi ujamaa bwana, hali ni hii. Ilivyokuwa hali yaendelea, wako katika kufaru Quraish, qad sarra hadha al-amr kufar Quraish, walifurahia katika hali kama ile, waendelee kuumia hawa mpaka wakubali tunayotaka. Wakana la yaqdiru ahadun an yab'atha ila al-mahsurin ta'aman illa sirran mustakhfiyan mimman arada silatahum min Quraish. Walikuwepo watu wa khairi na kufuru yao walikuwa nao wengine, wakawa waangalia jamaa zao, lakini hawawezi kuwafikishia chakula isipokuwa kwa siri siri, kisha chakula kwa siri. Wakana mimman yasiluhum Hakim ibn Hizam ibn akhi sayyidati Khadija radhiyallahu anha. Katika wale walikuwa wakifikisha chakula kule ni Hakim ibn Hizam, na huyu Hakim ibn Hizam aslama fi fathi Makka wa hasuna islamu, alislimu katika mwaka wa fathi Makka. Hapa akifanya hivi alikuwa bado hajakuwa Muislamu.
Kwa Hakim ibn Hizam ambaye ni mtoto wa kaka yake mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ummul Mu'minin Khadija, akawa ampelekea ammati yake chakula kwa siri, ishia chakula kwa siri. Wa Hisham ibn Amr al-Amiri aslama fi fath Makkah kadhalika, na huyo pia akasilimu katika fath Makkah. Wa kana awsalahum li Bani Hashim, na huyo alikuwa akiwaunganisha sana Bani Hashim, akiwaletea chakula kwa siri. Fakana yati bil ba'iri laylan fayuqiruhu ta'aman, alikuwa akija na ngamia usiku amjaza chakula juu yake. Thumma yadribuhu biittijahi ash-shi'b, kisha yumpige yule ngamia akimbia upande wa kule ambapo hawa jamaa wamekaa pale na njaa. Wayatruku zimamahu liyasila al-mahsurin, amwachia kamba hivi aende kule. Hata akiuliza sema mimi ndo nilimpeleka, ankwenda mwenyewe bwana, lakini alikuwa yuwataka awafikishie wale mabwana. Kwa hiyo walikuwepo mmoja mmoja, hawa ndio wakifikisha kile ambacho waweza kufikisha. Wa fi dhati yawmin kana Hakim ibn Hizam ma'ahu ghulam yahmilu qamhan yuridu bihi ammatahu Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha. Siku moja Hakim ibn Hizam akiwa na mtumwa wake akaenda amebeba ngano ataka kumfikishia ammati yake Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yule alikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ahu fi ash-shi'bi, kwa pamoja naye Mtume sallallahu katika ile sehemu. Faqabalahu Abu Jahl, mara akazuka bwana mmoja aitwa Abu Jahl. Firauni, Firaun hadhi al-umma, yeye ndiyo mastermind wa mambo yote Abu Jahl. Jamaa zetu kwa kumuita Abu Jahli, Abu Jahl huyu baba wa wajinga. Akamkuta Hakim ibn Hizam, fata'allaqa bi, akamngatia akamngangania, wapeleka wapi wewe? Waqala atadhhabu bit-ta'ami ila bani Hashim, wewe wapelekea chakula Banu Hashim bwana. Fawallahi la tabrahu anta wa ta'amuka hatta afdhahaka bimakkah. Ona mimi naenda kufedhesha Makka, watu wamekubaliana kila wewe ndio msaliti wewe. Fajaahu Abu al-Bakhtari ibn Hisham, au jamaa alikuwa ni kafir na wao. Faqala ma laka walahu, amwambia Abu Jahal, kuna nani unini na huyu bwana wewe? Faqala Abu Jahl yahmilu at-ta'ama ila bani Hashim, vipi bwana nataka kubeba chakula wapelekee Banu Hashim? Faqala lahu Abu al-Bakhtari ta'amun kana li'ammatihi 'indahu ba'athat ilayhi, ni chakula cha ammati yake kiko kwake mwenyewe, asema mletee, si chake, ni cha ammati yake, mwambie niletee. Afatamna'uhu an ya'tiha bita'amiha, wewe unataka kumzuia mtu bwana kumpelekea mwenyewe chake? Ni amana amewekewa yeye chakula, airegesha kwa mwenyewe, wewe wamzuia? Khali sabila ar-rajul ya akhi, mwache bwana, mwache aende. Fa aba Abu Jahl, Abu Jahl akakataa, usikubali. Jamaa, si ndio alikuwa yeye mkaidi katika wote, shambia mkaidi kweli kweli, kichwa kibovu, asema sikubali. Hatta nala ahaduhuma min al-akhar, mpaka mmoja kama kamtusi mwenzake kwa maneno machafu. Abu al-Bakhtari alivyoona mambo yamefikia hapa, fa akhadha Abu al-Bakhtari lahya ba'irin, akachukua fupa lile la mdomo wa ngamia hapo chini, lilikuwa limekauka liko kando hapa, lile jifupa hapa la chini kwenye joli, jifupa akalibeba lile fupa. Fadharabahu bihi fashajjahu, kampiga nalo Abu Jahal akampasua kichwa.
Wawati'ahu wat'an shadidan, shakamkanyaga chini. Sanadidu Quraysh waminyana, kuna khairi hapo, na wote ni kufara, hakuna muislamu, waminyana wenyewe kwa wenyewe. Kitu kilichowabebea huku ni ule ujamaa, jamaa zetu bwana tuwafanye, yani kama kusema ronda, na hili ndio sababu yote ili jomba hili, hili ndio balaa yote. Kwa hiyo akampiga pale. Wa Hamza ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu qaribun yara dhalika, na Hamza alikuwa pale awaona wanavyominyana pale, awaangalia tu. وهم يكرهون أن يبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه فيشمتوا به. Na wao walikuwa hawataki habari zifike kuwa wao kwa wao wafanya nini, wameteta katika hili jambo, wataanza kuwachekelea au wenyewe kwa wenyewe wateta. Qala Ibn Ishaq: ومع كل ذلك فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو قومه ليلا ونهارا سرا وجهارا مباديا بأمر الله تعالى لا يتقي فيه أحدا من الناس. Pamoja na hali nzito hii waliokuwa nayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiacha dawa, akawa awalingania jamaa zake katika Uislamu, na hii hali waliokuwa nayo aendelea kuwalingania. Matatizo yanayotokea katika da'wa, dhiki wanaoipata walinganizi wa haki, si sababu ya kumzuia mtu kuendelea kufanya da'wa maadamu ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa mtu asiangalie kuwa kuna dhiki ya kimaisha, sijui kitu fulani sipati, hiki sipati. Fanya subra katika hii da'wa, kwa sababu walingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hufanyi kwa ajili ya mtu yoyote yule. Na huu ni mfano mzuri atupa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mfano mzuri sana kuwa pamoja na dhiki hii waliokuwa wakimfanyia Makureishi yeye na masahaba wake, hakuacha kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikawa waendelea kulingania. Na katika hali kama hii, hawa Makureish badau yanqasimuna ala anfusihim, wakawa waanza kugawanyika wao kwa wao. Wengine wasema hii haifai, hii sasa si sawa. Wengine wasema tuendeleeni. Wakawa waulizana hili jambo, jamani, tubatilishe hili jambo la kuwakata ndugu zetu, na ule waraka ulioandikwa, kile kilichoandikwa, jamani tukatilie mbali bwana, makosa tuyafanya. Ikawa wao kwa wao wafanya nini? Waanza kuteta. Na hapa ndipo kutatokea jambo la ajabu sana, na kuna jambo ambalo litapangwa na baadhi ya Makureish katika kupangua hili jambo ili watu warudi kama kawaida. Na hilo insha Allah nitakuja kulieleza katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Asal Allah yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.